Mtazamaji, tukufahamishe taarifa za biashara ambapo waagizaji bidhaa kutoka mataifa ya nje wanatakiwa kusajili bidhaa hizo kwenye mfumo mpya wa kukabiliana na bidhaa ghushi kwenye mataifa wanakonunua bidhaa husika. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi humu nchini, Daktari Robi Mbugua, amesema mfumo huo unalenga kupiga jeki juhudi za kukabiliana na bidhaa ghushi mtandaoni na kufanikisha ufuatiliaji wa maduhuli muhimu humu nchini. Mseto kamili ni kwenye taarifa zetu za biashara. Tazama.
Halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi humu nchini inasema Kenya hupoteza takriban shilingi bilioni 800 kila mwaka kupitia biashara ya bidhaa ghushi ambayo ni asilimia 9 ya biashara ya magendo humu nchini. Halmashauri hiyo sasa inaangazia kuzuia kuingizwa kwa bidhaa hizo humu nchini kutoka mataifa zinapotengenezewa. Chini ya mfumo mpya, waagizaji bidhaa hizo wanatakiwa kuzisajili katika mataifa zinakotoka.
Is where we are allowing consumers, the owners of IP, to lodge any complaint. They don't have to come to our office to come and bring the cases they have. They can always do it on their own.
Kwingineko, Benki ya Dunia inabashiri kwamba uchumi wa Kenya utakuwa kwa asilimia 5 mwaka huu. Hali hii inachangiwa na uwianishaji wa matumizi ya fedha, sera za kukabiliana na ubadhirifu na kuimarika kwa sekta ya kilimo. Ripoti ya hivi punde ya Benki ya Dunia inaashiria kwamba hata ingawa mageuzi ya ulipaji ushuru yanalenga kuiongezea serikali mapato, hatua hiyo huenda ikaathiri biashara na kupunguza matumizi ya fedha na uwekezaji.
There has been interventions to correct for this, and one of them is providing access to credit. We have the Treasury working again with the World Bank introduce a window for access to a credit guarantee facility, and we have seen uptake by small and medium enterprises.
Mwishowe, serikali ya kitaifa imefadhaishwa na kucheleweshwa kwa ujenzi wa maeneo ya viwanda katika kaunti na inashauriana na kaunti husika kutafuta suluhu kwa changamoto zilizopo. Waziri wa Uwekezaji na Biashara Rebecca Miano amesema licha ya kutolewa shilingi bilioni 1.125 kwa serikali za kaunti 18 za ujenzi wa viwanda hivyo, baadhi ya kaunti zimenakili chini ya asilimia 5 ya ujenzi wa miradi hiyo.
We know that the KIPES initiative is jointly implemented by the national government and the county governments on a 50-50% basis. To enable that to take place, the county government's Additional Allocation Act 2023 facilitated the disbursement of 1.123 billion shillings from the National Treasury to the 18 Phase 1 implementation counties.